Unawafahamu Simba na Yanga ni mahasimu, ni watu ambao kila siku wanashindana katika soka.
Inawekwa ndani kule, nani atafanya? Mwamba Lusaka Triple ameshazunguka pale pale.
Vuta picha, siku moja Simba wamewaroga Yanga, alafu Yanga wanaporomoka kimichezo, sio poa, yaani wanafeli, wanadorola ovyo ovyo. Sasa bana, uchawi kuna watu wanaamini na wengine hawaamini kabisa. Karibu sana siku ya leo ni kufungulie moja kati ya historia ambayo ni historia ya kweli. Baada ya klabu ya soka ya Racing Club ya huko Argentina kurudi na kombe lao mwaka 1967, watani zao wa jadi ambao ni klabu Atletico wakaweza kukasirika sana, waliwaroga. Unaambiwa walifukia paka saba katika uwanja wao. Sasa timu ya Racing wakapotea kwenye soka hadi ligi ya mkoa walipoteza. Baadaye paka waliweza kutolewa mwaka 2001. Walifanyaje? Unajua, waliweza kuutifua wakaulima uwanja. Hiyo story ilikuwaje? Hiyo historia iko vipi? Karibu sana siku ya leo tuweze kuichambua na kuifahamu historia hii kiundani. Hii inaitwa Bongo Star Media. Mimi rafiki yako ambaye kila siku nitakujuza mambo mengi ambayo kamwe hukuwahi kuyafahamu. Naomba nikukaribishe sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, nikwambie karibu kwa mikono miwili. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ilikuwa mwaka 1967 ambapo klabu kubwa ya soka kwa wakati huo nchini Argentina iliyokuwa inafahamika kama Racing Club de Avellaneda inadaiwa kuwa ililaaniwa na mashabiki wa timu pinzani kwa kufanyiwa figisu za kichawi baada ya kutopendezwa na mafanikio yao ya ubingwa waliokuwa wameweza kuyapata. Ndipo watu wengi wakaamini kwamba uchawi upo, bisha mbisheni, uchawi upo. Hii yote iliweza kudhihirika Agosti 29 ya mwaka 1967, Racing Club ilishinda taji la Copa Libertadores. Ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza katika historia kwa kuwapiga National bao 2-1. Hivyo wakaweza kupata nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa ya International, ambapo walikutana na Celtic ya Scotland wakaweza kushindania kombe hilo. Baada ya sare ya 2-2 ndani ya dakika 90, sasa ikabidi timu hizi zicheze nyumbani na ugenini kumsaka mshindi atakayeondoka na kombe. Bado mzani ukaweza kusoma sare, ikabidi sasa ichezwe playoff nchini Uruguay. Ndipo Racing Club wakaibuka kwa ushindi wa bao 1-0 na kurudi nyumbani na kombe lao, ambapo Argentina ikaweza kuwakilishwa na timu hiyo, timu ya Racing Club. Jiji lote la Buenos Aires, Argentina lilichafuka kwa shangwe za Racing Club. Kurudi nyumbani na kombe bana, haikuwa poa. Hata hivyo, watani wao klabu Atletico ambao wanapatikana pia nchini humo, ambao pia ni wapinzani wao sana, hawakuweza kufurahia ushindi wa timu pinzani ama ushindi wa mahasimu wao kuweza kushinda kombe hilo. Shangwe hizi zilizokuwa ni kero kwa mtani huyu wa jadi ziliwafanya mashabiki wa klabu Atletico kwenda kufukia paka saba katikati ya uwanja wa watani zao hawa Racing Club. Yaani tuvute picha, Simba wameenda huko wamewagonga Barcelona, wamechukua taji, wamerudi nalo Tanzania. Sasa Simba wanaanza kero za Haji Manara zile, Yanga wanakasirika, wanaenda wanafukia uwanja wa Bunju, wanafukia paka saba. Mauzauza yanaanza, Simba kila akicheza anagongwa, kila akicheza hata na EF wanamtandika, kila timu atakayocheza nayo anachezea kisago. Ndicho kilichotokea huko kwa wenzetu, na kweli wakafanikiwa, wakaweza kufukia hao paka uwanjani. Kiukweli klabu hiyo iliweza kupotea sana katika soka, maana kelele, tambo na shangwe za ushindi ziliwakera sana mashabiki wa timu pinzani. Kweli wakawaroga. Ni kweli uchawi huo ulianza kufanya kazi bana. Racing Club kutoka kwa klabu kubwa ya soka Argentina ikaanza kushuka taratibu hadi kufikia mwaka 1976 ikawa imeshuka daraja, na mwaka 1983 ikashuka kabisa hadi katika ligi za mkoa. Bana, haikuwa poa. Unaambiwa wakiwa wanaendelea kushuka zaidi, mwaka 1988 mashindano hayo ya ligi ya mkoa yalisitishwa kutokana na ukata ama umaskini.
Racing Club nayo ikatangaza kufilisika na kupotea kabisa katika ramani. Hapo mashabiki wakaanza kushuku kuwa inawezekana kuna jambo timu yao ilifanyiwa. Baadaye ikaja julikana kuwa watani zao wa jadi Club Atletico waliwafanyia figisu za kichawi. Ndiyo maana wamepotea kwenye soka, wakapata kazi ya kutambua ni uchawi gani walioweza kufanyiwa. Bana we, ndipo wakaamini kwamba uchawi upo na hawa watani zetu wametupiga juju. Kama nyie Simba mlikuwa mna tambo, basi tumekutana na Yanga ambao sio mafundi, wangewatengenezeni nyie. He, akili ingewakaa sawa. Sasa mwaka 2001 zaidi ya mashabiki 100,000 walifanya utafiti na kugundua kuwa kuna miili 7 ya paka ilizikwa katikati ya uwanja wao, na ilikuwa bado haijaharibika bana. Walifanikiwa kuiondoa miili 6 huku mmoja ukipatikana baadaye, baada ya kusisitiza kuwa watalima uwanja mzima ili paka apatikane. Ni kweli wakachimba na paka wa 7 akapatikana. Mwaka huo huo 2001 Racing Club ilipanda daraja na kuchukua ubingwa wa ligi daraja la pili. Baadaye ikachukua ubingwa wa ligi daraja la kwanza. Na baada ya hapo ikaanza kusimama tena upya tangu iweze kuporomoka miaka 34 nyuma, na toka hapo ikaanza kurudi katika ubora wake na ikasimama haswa. Kwa sasa Racing Club ni moja kati ya vilabu vitatu vikubwa sana nchini Argentina, nyuma ya vilabu vingine vya Boca Juniors na River Plate, na inacheza ligi kuu ya Argentina ambapo hadi Septemba 16 ya mwaka 2020 ilikuwa ya 4 katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 39 nyuma ya Boca Juniors wenye pointi 48 baada ya michezo 23. Mahasimu wao waliofanya figisu hizo unaambiwa hawapo hata katika zile timu 10 zenye ushindani nchini humo, kwani hata katika msimamo huo wa ligi wanashika nafasi ya 14 katika timu 24 zinazoshiriki katika ligi hiyo. Msimu wa mwaka 2018-19 walimaliza katika nafasi ya 7 kwenye ligi hiyo. Ligi kuu ya soka ya Argentina ni moja kati ya ligi 10 bora za mpira wa miguu kuwahi kutokea duniani, huku ligi hiyo ikitajwa kuwa ni moja kati ya ligi zenye mashabiki wa korofi zaidi kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Unaambiwa ukistaajabu ya Simba utayaona ya Yanga. Hiyo ndiyo timu ambayo ilivunja rekodi kuweza kumiliki uchawi hadi kuweza kuiroga timu pinzani ama kuwaroga wale watani wao wa jadi. Tembea ujionee, dunia ina mengi, lakini kuwa karibu nasi uyafahamu mengi pia. Ili kufahamu mengi kila siku, tufuatilie kupitia akaunti yetu ya YouTube inayoitwa Bongo Star Media. Tizama chini ya video utakuta kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kuhabarika na kuungana nasi katika habari zote ambazo kila siku nitakuwa ninakuletea. Karibu sana, hii ni Bongo Star Media.